Assalamu alaikum. Leo nimekuja na nderema. Nderema jiulize zimetoka wapi? Ulaya nderema. Hizi ni nderema zinaitwa balambala, mabala, zinaitwa malaba, malaba spinach. Na zinakuanga na mbegu. Mnajuanga nderema inakuanga na mbegu? Na mbegu yake ni nzuri sana. Kwa hivyo leo wale kama unasumbuliwa na anemia, unasumbuliwa na macho yako haina mwanga vizuri, unasumbuliwa na vidonda za tumbo, uko hapo unasumbuliwa na bawasiri, unasumbuliwa na arthritis, mifupa kuuma, inflammation, unasumbuliwa na brain, yani brain yako haifunction vizuri. Si dawa ndio hii, si nderema ndio hizi. Wamama wajawazito mko wapi? Na wacheni niwaambie venye nderema zilinifanyanga nikiwa mjamzito. Mtoto wangu, mi nikiwa na mimba napendanga kula mamboga. Hata tu kawaida mi hupenda mamboga. But nikiwa na huyu mtoto wa mwisho, nilipenda nderema zaidi. Mpaka nilikuwa nazitengeneza hivi kama uji na kunywa, nilipenda. Sasa ni nzuri sana kwa wamama wenye wajawazito na nilijua ni nzuri. Sawa? Na zitakupatia ile vitamin unataka, ziko na vitamini A na ni nzuri zaidi. Sasa shida moja mimi ilinifanyia, sijui kama wamama wengine washaifanyiwa hivyo. Kwanza inafanya mtoto ana grow. Unakuzaa mtoto mkubwa, alafu mtoto mzuri, alafu mtoto alafu unakuwa. Hii pia inafanya wamama wanakuwa na joto, yani inakupatia joto nyingi. Na unajua mwanamke kwa mjamzito anakuwa na joto, sasa inakuongezea maradufu. Alafu ni nzuri kwa wababa, inafanya wababa juu inafanya damu itembee vizuri kwa mwili. Kwa hivyo wakati inaenda kufungua mirija ya damu ya wababa, unapata mubaba anaweza simama dede yani kwa muda mrefu, mmeelewa wababa. Kwa hivyo ni nzuri kwa wababa na wamama. Kwa hivyo wajawazito, dawa si ndio hii, leo mko na dawa hii. Kama wewe ni mjamzito, tumia, kula, katakata kama spinach, kula kama salad. Kama hiyo nderema yako iko mahali pasafi, chukua ublend kama juice asubuhi, kunywa ukiwa empty stomach. Ni nzuri kwa control sukari level yako, ni nzuri kwa blood pressure, ni nzuri kwa anemia kama unasumbuliwa na anemia, ni nzuri kwa arthritis, ni nzuri kwa inflammation, ni nzuri kwa kutoa kwa kidney na kuziweka zikiwa strong, ni nzuri kwa heart na ni nzuri kwa brain. Si tumesema brain ni nzuri, inafanya brain yako inakuwa nzuri. Kwa hivyo mumama, wakati uko mjamzito ukikula hii, mitoto nazaliwa mitoto mirevu. Tunataka tuzae viongozi, tunataka tuzae viongozi wa kesho wenye wataweza kufanya budget vizuri. Tusikuwe na hizi mashida zote tumekuwa nazo. So tunataka watoto strong. Wamama, ukizaa mtoto strong, hata huyu mtoto hagonjekangi, hata kusumbua. Kwa hivyo hapa tunataka watoto strong, brain iko sawa, na pia ni nzuri kwa brain yako wewe kama mwanadamu, yani inasaidia brain ina function vizuri. Inflammation ni nzuri kwa mifupa. Nenda upatie wazazi wako wakule, kwa sababu tunajua sisi wazee tuko na shida ya mifupa. Ni nzuri kwa arthritis, gout, ni nzuri kwa bawasiri, ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Kunywa hii, tengeneza tu juisi yake siku 7, kuja hapa niambie kama vidonda za tumbo haijapona. Ni nzuri sana kwa ini. Unasikianga mtu akisema nĩndĩraconwo nĩ ini, nĩraiguanga ngĩconwo nĩ ini. Ini. Niliwaambia tukiweza kutibu ini, tukiweza kutibu gut yetu, tutakuwa tumetibu hiyo sistemu yote ya utumbo mpaka chini. Kwa hivyo hii ni dawa yenye iko tu hapo kwako nje. Umake sure ni nzuri, haijakojolewa. Wababa wanakojoleanga hii kwa sababu inameanga kwa fence. Make sure haijakojolewa na uangalie ikikomaa inakuanga na tumbegu, ambapo tule tumbegu nato ni tuzuri sana, inakuwa na tumbegu twa red. Tule ukitengeneza juisi yake nzuri, na ndio maana nimewambia ni nzuri kwa anemia. Hii inaongeza damu, iko na vitamin, iko na minerals zile zenye tunahitaji kwa miili yetu. Guys, niliwaambia nitakuwa naenda milima na mabonde. Niliwaambia nitatumia kamshahara kangu kadogo nikule vizuri na nikuje niwachoche, ndio na nyinyi muende mukule. Kama kuna mtu alikuwa anaona hapo nderema na unaangalianga tu hivi, Na hutaki kukula, jua ina faida kubwa sana. Tengenezea mume wako juisi ya nderema, mwekee ginger, mwekee cinnamon, mwekee cloves. Patia baba kunywa, tuone kama atalegalega, atajisikia mchovu mchovu, ama atashindwa kwenda kutinga goli huko Kasarani. Kila kitu itakuwa maridadi. Mumama uko tu hapo, hormones zinakusumbua, hujui hata sijui hata si ndege si mnyama, hujielewi wewe ni nani. Tumia hii, itakusaidia hormones kuweza kukua balance vizuri. Iko na iron, iko na kafiber, iko na protein. Ni nini ingine tunaulizanga Mwenyezi Mungu? Na ujue bado kama uko kwa diet ni nzuri, itakusaidia ku lose weight. Guys, si leo ndio mlikuwa mnaniuliza dawa ya pressure? Si mlikuwa mnaniambia dawa ya kucontrol sukari? Si utengeneze kikombe moja, amuka asubuhi uamuke. Si arthritis inakusumbua? Si ukunywe hii kikombe moja asubuhi. Na unajua ubaya yetu sisi wa Afrika, tunapikanga mboga. Mi nimekuja kujua huku mboga hazipikangwi. Cabbage Waiguru anakulanga mbichi, spinach, baby spinach anakulanga mbichi, kama hizi anakula mbichi, terere anakula mbichi, kila kitu anakula mbichi. Na hujui hiyo kitu imetoka wapi na imepigwa fertilizer. Niambie wewe mwenye unaweza chukua hapo kwako ulime na ukose kuweka fertilizer, uweke tu ile mavi ya ng'ombe, wewe utakuwa mbele namna gani? Kuna siku utahangaika. Niliwaambia mnakataa hizi dawa, zinaenda, mzungu anakuja Kenya, anachukua, anaenda anatengeneza capsules. Unakuja unauza ng'ombe. Kaploti kako ulikuwa umejenga, kote kanaisha kwa sababu ya ini. Kote kanaisha kwa sababu ya kidney. Unanunua madawa unaenda India. Na dawa zenye unaenda kutumia India, umeziacha hapa kwako. Hii nderema imetoka wapi? India. Muhindi analetewe chakula yake ya India mahali yako ndio akuwe healthy. Hmm? Wakati sisi wa Kenya tunakimbizana na pizza huku na makorona, makoronia, ita makolona. Muhindi analetewa chakula yake from India. Akule, akiwa kila mahali akuwe healthy. Hata wakati tunaambia watu wenye wako Amerika na wenye wako huko diaspora, wakati nawaambilia dawa, nawaambiangaje, enda utafute kwa duka za Wahindi. Kwa nini? Kila kitu inapatikana na Wahindi. Kwa nini? Guys, msisahau kulike video, tuendelee kuleta vitu moto moto.